Yes, mambo, uko poa? Munaona vile vitu zina happen, si ndio? Mtu aliimba mapenzi yana run dunia, ni ukweli yana run dunia. Lakini sasa ningependa kuongelesha wewe mwenye umeteka masikio pana kama ya ndovu, kukata tu kila information yenye inatokea hata kwa vichaka, hata kwa ukuta, kwa anyone, unaweka kwa akili yako. Whether wewe ni mwanaume ama mwanamke mwenye hujaoa na unanuia kuoa, ama uko unataka kuingia kwa relationship yoyote ya uchumba, hii ni information yako na siogopangi, si unaelewa hivyo? Nikisema masikio pana kama ya ndovu, yani namaanisha these are ears that normally gather every information. Even the owner of the ears doesn't want to know where the information is coming from, why is it coming from there, at what time is that information coming from there. The person, the receiver is just gathering the information because they just want to hear, because they have big ears. Never do that. Things are different. Someone will come on in the public with an opinion, just an opinion. Eh? It is not something that has gone through thorough research. It is not proven. Someone will just come up with opinions. Eh? Na weke kwa mtandao, wewe uscoop. Hmm? Hujaingia kwa mahusiano ama uko kwa mahusiano, ukosane na mpenzi wako, na huyo someone ako na bibi ama ako na bwana, anakaanga tu kwa nyumba yako, ana relax, amenyenyekea. Wanawake wengi wako kwa social media, they are married, they are very submissive to their husbands. Wacha kwa mtandao wanakujanga huku wanakudanganya ati never marry a broke man, never marry a broke man. They are so submissive to their husbands na wanaogopa wakiachwa tu masikini hohehahe. They have no money. They depend on their husband's money. Kuna wanaume huku nje wanajitokeza, wanakuja huku nje wanaspoil watoto wa wenyewe, hmm? Na ukora, ujanja, hmm? Wanakuweka, wanakuspoil akili yako, wanakukoroga, then sasa unaibeba kwa kichwa, unasema kumbe this is how a man should behave, this is how a man should. Umewacha culture, mila na desturi zenu, umeanza kufuata maneno ya watu. Don't joke, don't joke. Hmm? Ah, sasa ni Muko sambamba?
Fiti sana.
Niko hapa nasomea watu. Mumesikia? So hiyo masikio ya ndovu ndio yenye naongelelea. Hmm? Kuscroll TikTok. Pata mtu amekaa mahali hata labda ako kwa mall. Tafuta mahali anakula chips na kuku fry. Anapiga story, ukiangalia unaona kuku fry, unamwangalia kwa uso, amenyoa vizuri hiyo siku kama mimi vile nimenyoa hivi niko na side bands na beard. Sasa ndio nataka kuwasomea kabisa, niwaambie vile mimi niko well off, vile maisha inaniteremkia vizuri kabisa. Hakuna hiyo masikio pana hiyo ya kukata kila information, punguza ikuwe kama ya Zikwiro. Mm. Sio kila information inakufaa wewe, si kila information inakufaa wewe. Naongea na wewe mwanaume ama mwanamke mwenye hujaingia kwa mahusiano, na pia wewe mwenye umeshaingia kwa mahusiano, si kila information inakufaa. Hiyo masikio pana kama ya ndovu ndio yenye naongelelea. It gathers everything without knowing where the information is coming from, who is delivering that information, how that person is delivering, where is that person. Hmm? Context ya hiyo information hujui. Watu wanaingia online na machungu zao. Hmm? Kwa mfano sasa hivi vile nakuongelesha, hujui nini imefanyika na mimi, si ndio? You don't know. So naweza kuambia hii information ikuje ikukule kichwa, kumbe mi I had my own intention. Maybe this information was a burden to myself. Eh? Maybe I'm communicating to a specific person. Eh? Mwenye ananifollowing always. Kwa nini?
Kwa TikTok, YouTube ama Instagram. Maybe huyo ndio naongelesha, siongeleshi wewe. Contextualize everything. Si kila mwanamke atakuja online aanze kulia aseme marriage is a scam na ikuwe ni scam pia kwako. Kwani wewe na huyo mwanamke mnafanana? Eh? Si kila mwanaume atakama nje alafu aanze kukuambia siku hizi marriage ni scam, sijui wachana na wanawake, sijui wasalishe tu na uwache. Pia wewe uanze kutunga tunga huko, utapepa virusi, utashangaa. Hana kukhola mbaya. Hii maisha si ya kukusanya tu kila kitu. Wewe kwanza jiulize, ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Uliinitiatiwa wapi? Wewe ni gender gani? Wewe ni mwanamke ama mwanaume? Jiposition hapo. Haya, ume nini hivyo? Wewe ni kabila gani? Very important. Even in the Bible, you could identify yourself with the tribe. That is why Yesu ni Myahudi, we know. We know. Umesoma ukafika wapi? Na kama hujasoma ni unafikirianga aje? Unaangalianga aje vitu? Una perceive aje? That is the right word. Sawa? Inaweza kuwa perception yako inakuanga tu yako peke yako, lakini mtu amekuambia hapa kitu, amekumanipulate, amekuchanganya, amekudhogodhanio, umekuwa kitu ingine. Ask yourself those questions first before you take any action. Na usikuwe tu na masikio pana kama ya ndovu. Kila information inakata, hata sauti ya baridi inakata, sauti ya kisiaki inakata. Don't kuwa wewe, kata self esteem, kuwa courageous. Sawa? Pana kupepana tu kila kitu. Mi nimemaliza mambo yangu na nimeenda. Kama umesikia uchungu, ni wewe ninaambia. Tuonane.